Uliopo. Kiukweli shida ya maji ilikuwepo kwa muda mrefu na ilitusumbua sana, maana ilipelekea tulikuwa tunachota maji mtoni, ndugu zetu wamekufa kwa mamba, ndugu zetu waliondoka na maji, lakini yote ilisababishwa na kutokuwepo na maji ya bomba. Lakini tunachoshukuru serikali ya Samia Suluhu katika harakati za kumtua mama ndoo, Suluhu akiambatana na mbunge wetu Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, tunashukuru leo maji yanatoka katika kijiji chetu. Leo maji yameanza kutoka rasmi. Tunashukuru katika harakati ya kumtua mama ndoo tumefanikiwa, wananchi wetu hawataenda tena mtoni. Janga la wenzetu kuliwa na mamba, ndugu zetu, familia zetu, naona litakuwa limepungua kama si kwisha. Tunashukuru sana katika hilo. Maji haya yanatoka kwenye mradi wa kisima cha serikali yetu imeamua ituboreshee, itujengee tanki kubwa ambalo wanazalisha maji kutoka pale, wanapandisha katika tanki na kutusambazia katika sehemu za kata yetu. Wito wangu kwa serikali, naomba itusaidie kuweza kutuongezea vituo, maana vituo vipo lakini vituo bado havitoshi. Bado tuna shida ya vituo viongezwe.
Nashukuru sana kwa mradi huu wa maji. Tulikuwa tunaenda mwanzo mtoni kuleta maji, mamba nini wanatusumbua, lakini sasa hivi tumepata maji, tuna furaha sana na kijiji wa Ruvu. Nashukuru sana kwa hilo. Yaani tumempata mbunge ambaye atatusikiliza kero zetu na mpaka sasa hivi maji yanafanya kazi kama hivi tunakinga, tunashukuru sana kwa hilo.
Naitwa Tatu Idi, kijiji wa Minazi Mikinda. Tunashukuru kwa kweli kwa hii kero ya maji kwa kijiji hiki. Kwa kweli tumetuliwa ndoo kichwani, sasa hivi hasa tuna unafuu. Na hasa tumempata mbunge anayejielewa kusema kwamba kijijini kwako kuna kero ilitokea kwa muda mrefu na watu wengi wameliwa na mamba, wengi wameasiliwa, wameondoka na maji, kutoka wanachota maji na mzega mzega, zamani mzega mzega wa madebe. Wanabeba madebe tunakuja tunanunua. Na hii kero ya kuchota kila siku hapa tunatoa maji bila shilingi 3,000 2,000, hatujakunywa maji, hatujafua wala hatujaosha vyombo. Sasa leo ndio kwanza wanasafisha tenki. Kwa hiyo bado hawajaweka mkakati wa ndoo bei gani. Kwa hiyo mpaka itapokuwa nani, kwa sababu kuna kamati maalum imeteuliwa, kwa hiyo kutakuwa na mkakati bei gani, kijiji kitapigwa Kigoma, tutajua ni bei gani ndoo. Maana yamechukuliwa sasa hivi kuwekwa mabomba hapa maeneo ya majumbani, kwa sababu zamani kwa pale mapampo yamewekwa mapolini, kwa hiyo wengi yanaharibika yale mabomba yaharibika. Lakini tunashukuru kwa sababu mabomba wengi yako mitaani, kwa hiyo tutakuwa kuna utunzaji vile vile wa mabomba.